Hii ni Mtoro TV.
Wa khayral hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa ta'lamu ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa jilaa humumina wa ghumumina wa dhahaba ahzanina wa kafaratan lisayyi'atina wa ziyadatan fi a'malina wa a'marina wa barakatan fi arzaqina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana al-laili wan nahar ala nahwi alladhi yurdika anna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin. Allahumma faqihna fi ad-din wa 'allimna ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'ahu waghfir lana wa liwalidina wa liwalidihim warhamna ma'ahum birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha qila lahum ittaqu ma bayna aydikum wa ma khalfakum la'allakum turhamun. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qala alladhina kafaru lilladhina amanu anut'imu man law yasha'u Allahu at'amahu in antum illa fi dhalalin mubin. Rasti Leo tutasoma kuanzia aya ya 45. Wa idha qila lahum ittaqu ma baina aydikum, na wanapoambiwa yacheni au yaogopeni yale yaliyo mbele yenu, wama khalfakum, na yale yaliyo nyuma yenu, la'allakum turhamuna, ili mpate kurehemiwa. Jawabu lake a'radu. Jawabu lake hapa a'radu kwa watu wanaojua. Kwa dalili ya aya zinazokuja mbele, wama atatihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha muridina. Hiyo illa kanu anha muridina ndio iliyotufundisha kwamba jawabu la hapa a'radu. Wa idha qila lahum, na wanapoambiwa kwa kina nani? Mushirikina, Kwa yale wanayoyafanya, nayo ni yepi? Kumpinga mtume na kukanusha kufufuliwa. Sawa? Wao yanapotokea kuambiwa hayo, ogopeni, kuna makubwa yatawafika mbele huko kwa hali mliokuwa nayo. Kuna kuangamizwa, kuna kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaogopeni yatakayowafika.
Kwa hii hali mliokuwa nayo, lakini pia yaogopeni yatakayowafika yaliyokwisha andikiwa kwa haya mnavyoishi, sawa, ili mpate kurehemewa. Wao hupinga hilo. Ndio nikasema jawabu a'radhu, jawabu a'radhu, wanapinga. Bia ya watu wabaya ukiwaambia jamaa kuna adhabu, wao hupinga, na wengine wakauliza nani keshaadhibiwa akarudi? Ndio desturi yao. Ndio hichi anachokisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ishini vizuri kwa mujibu wa kanuni na regula za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna mabalaa huko mkienda kinyume na haya. A'radhu, wanapinga. Ishini vizuri, la'allakum turhamuna, la'allakum, ili mpate kurehemewa. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu ameweka wazi kabisa, la'allakum turhamuna. E bwana, uliokaa hapa pamoja na mimi tujitahidi tupate kuingia katika kundi la turhamuna. Hakuna kitu zaidi ya kurehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe anasema wa rahmati wasi'ati kulla shay'in. Sawa eh? Ilivyoshuka aya hii wa rahmati wasi'ati kulla shay'in, Ibilisi akasema na mimi nimo, kwa sababu wa ana min kulli shay'in, wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Mwenyezi Mungu anasema na rehema yangu itakienea kila kitu. Ibilisi akasema wa ana min kulli shay'in, na mimi nimo, kwa sababu mimi ni katika kitu pia. Mwenyezi Mungu akamfua akasema wasaaktubuha lilladhina amanu wattaqau. Hapana, nitawapa rehma wale walioamini na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibilisi ikawa ametoka, kwa sababu yeye hajamwamini Mwenyezi Mungu, alimkufuru kwa kumfanyia kiburi pale alipoambiwa amsujudie nani? Adamu alayhi salam, na akaleta upinzani. Kwa hiyo hii nitaiandika kwa ambao wanamcha Mungu na wale ambao kwamba wanatoa zaka. Ibilisi ikawa kamwagwa, amepanguswa. Mayahudi wakasema sie tupo kwa sababu sisi tunamwamini Mungu na tunatoa zaka. Mayahudi na Manaswara wakasema kama Ibilisi hayupo sisi tumo. Mwenyezi Mungu akatoa akasema, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi taurati. Sawa sawa, Mayahudi nyie hammo, rehma itawapata wale ambao wanamfuata ar-rasula, mtume, annabia, mtukufu wa daraja, al-ummi, asiyesoma chenye kuandikwa, asiyesoma miujiza ya mtume hasomi chenye kuandikwa, anasoma kisichoandikwa. Watu wengi hawajui maana ya ummi. Sasa mtume mwenyewe ummi, asiyojua kusoma na mtume hasomi kilichoandikwa, maana yake anasoma kisicho. Wewe unaweza kusoma kisichoandikwa, mwenzio kakushinda. Basi tumsalie Mtume Muhammad. Ndio maana annabiyul ummi, yeye ana ilmu isiyo andikika.
We una elimu hizi hizi, hata mtoto mdogo akijifundisha anajua. Sawa eh? Basi tujitahidini tupate rehma ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Yani rehma ya Mwenyezi Mungu inawaenea watu wote. Kiskini Arrahim, mwenye kuneemesha neema maalumu, neema khas. Kuna rehma inawapata watu wote, viumbe vyote wanaingia katika rehma hiyo. Ndio maana utaona Mwenyezi Mungu kwa rehma yake anaweza akapatikana mtu jeuri, mpasito, msusuavu wa roho, katili, lakini anaishi vizuri. Kitu gani kinachomlinda? Rehma ya Mwenyezi Mungu kwa jina la Rahmani. Wala usigombane kwamba huyu bwana mbona hivi, lakini yeye anaishi vizuri. Mwenyezi Mungu yeye ni Rahmani. Kuna watu wengine wanauacha Uislamu kwa kuona mbona mimi Muislamu hali yangu mbaya, asiyokuwa Muislamu ana hali nzuri. Hapana, lile ni jina la Mwenyezi Mungu Rahmani. Halimchagui mtu kwa imani yake wala kwa itikadi yake. Maadamu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, atagubikwa na jina la Mwenyezi Mungu la Rahmani. Muuni, mlevi, dhalim, katili, mtu mbaya kabisa, lakini ataishi ulimwenguni kwa jina la Rahmani. Hiyo inamaanisha hivyo, lakini pia inamaanisha kwamba dunia si lolote si chochote, kwa sababu ni maisha haya hapa, anaishi mwema na mbaya, hayachagui. Mmenielewa vizuri? Lakini kuna Rahim, kuna hii hapana, hii hawaingii watu wote, wanaingia watu khas maalum, wale tuliowataja hapa. Fasaaktubuha lilladhina amanu, wanaamini na wanamcha Mwenyezi Mungu, lakini yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi. Piga mstari, yattabi'una, ya wanamfuata, wana kamalul mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake kumuiga katika maisha yako, upande wa vitendo na kauli zako katika maisha yako yote, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna Waislamu wengi wanaishi lakini hawamfuati Mtume, hawana mutabaa li Rasulillah, sio katika kula kwao, kunywa kwao, kuvaa kwao, maisha yao kwa ujumla, wanamfuata mtu mwingine, lakini wao ni nani? Hapana. Lazima upate rehma ya Mwenyezi Mungu ukiitaka umfuate Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
ushikamane na aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndio kila kitu, na hapo ndio kwenye kutofautiana daraja na hata kupata nafasi ya uwalii, mutabaa li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Umenisikia? Umenisikia? Unaona kama maneno mepesi eh? Maneno ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umenielewa? Yaani jipige picha wewe nyumbani kwao kwa unapokaa, kisha ghafla mgeni wako kesho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namna ulivyoipanga sitting room yako, jiko lako, chumba chako cha kulala, maisha ya wanao na mipango yako, Mtume nyumba hiyo sallallahu alaihi wasallam inamtosha? Hakija hutoanza kazi ya kupangusa pangusa na kupanga upya. Nitakupeni mfano. Mnaona hii miji yetu ya namna ilivyo, unaiona? Ichukue hata Magomeni, Mikumi huko, Tandale, Tandika, Mwenge, iangalie ilivyo, alafu siku utakaoambiwa kuna ziara ya mtukufu rais inavyotayarishwa. Hamjaona hicho kitu? Mmeona? Mjaona? Manake angekuja ghafla vile isingemtosha.
Isinge ndio utaona tena magreda yanapita kusafisha mitaro, kutengeneza barabara, kupanga nini, kisa kuna ziara ya saa moja tu ya Mheshimiwa Rais. Ule ni uongo, ndio unafiki wenyewe ule. Si mnanielewa? Mutabaatu li rasulillah. Akija ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwako, nyumba hiyo ataishi vile vile bila ya kubadilisha mipango, kusogeza sogeza viti na majiko na kuambia msipite hapa, msipite, atakaa Mtume. Si mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Haya, huko ndo nyumbani. Lakini wewe ghafla tu ukikutana naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa moyo wako na jinsi ulivyovaa utajitokeza. Mie mwenzenu mwalimu nashinda kutwa na somesha vijana wengi tu, basi kuna ghafla ukitokea mbele ya kundi la vijana utaona wanavyoanza
Kujiweka sawa.
kuchakalika. Mwingine kofia yake iko mfukoni, kumbe special kwa ajili ya kunivalia mie. Akitokea ndo anaiva, nikiondoka mnafiki huyu. Si mnanielewa? Alladhina yattabi'una, alladhina mnaweza mkaona jambo jepesi. Rehma ya Mwenyezi Mungu inampata wakina nani? Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi. Hebu fungue ile aya, wa rahmati wasi'ati kulla shay. Zakaria yupo leo? Nacho hapa ni chango cha Qur'an. Tuisome aya hiyo, tutoe darasa. Tunataka rehma ya Mwenyezi Mungu, hatutaki Na rehma ya Mwenyezi Mungu ndiyo kila kitu. Niliwahi kuwaambia rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo inayopelekea kukubadilishia hata mipango aliyokupangia wewe ile mibaya mibaya. Kuna watu hapa wameandikiwa wakagongwe na mabodaboda mbele, ukakitoka alimzinga na bodaboda. Sawa.
Waktub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirati inna hudna ilayk qala adhabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at shay fasaktubuha lilladhina yattaqun wa yutuna zakata
Man asha, ndio wasi'ati kulla shay. Aiwa, simama hapo na mimi nipo kama mazinge. Wa rahmati wasi'ati kulla shay'in fasaaktubuha lilladhina yattaquna wa yu'tuna zaka.
yattaqun walladhina hum biayatina
Walladhina hum biayatina yu'minuna.
yu'minun alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum at-tawrat wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat.
An-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-Taurat. Ndio aishia hapo tu. Hayo maneno ya Mwenyezi Mungu. Nani atakayepata rehema ya Mwenyezi Mungu? Aya ngapi hiyo?
Ni aya ya 156 Al-A'raf.
Sura gani?
Al-A'raf
Nenda kachukue msahafu aya namba 156 Suratul A'raf, aya namba 156, sawa na pamoja na 57, utakutana na qualification za mtu atakayepata rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
56 inafuatia na 57.
Sio kila mtu hapa duniani ipo ile rehma rahmani, Rehma ataipata kila mtu, lakini kuna hii ile rehma maalumu hii, qualification zake ndio hizo. Aya 156 Suratu Al-A'raf.
Al-A'raf.
Kikubwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibidiishe kuanzia leo uwe ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qaulan wa fi'lan. Wenzetu masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ikatisha. Mpaka jana nimesema habari za Saidna Umar hapa. Saidna Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu ana visa vingi katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Siku moja aliishika hofu. Unaijua hofu? Ni kile kiatu kigumu unachovaa wakati wa jua kali na nini, ambacho sheria inakuruhusu kuvaa hata wakati unaswali. Ukivui kwa kanuni na sheria maalumu iliyopangwa katika fiqh. Unakivaa masaa 24 bila ya kukivua. Sawa? Mkazi wa mji. Msafiri anaweza kukivaa siku 3 mfululizo bila ya kuvua, kinaitwa hofu. Msafiri anaruhusiwa kukivaa siku 3 bila ya kuvua, si wakati wa kutawadha wala wakati wa kuswali. Anatawadha nacho, tena wakati wa kutawadha anakipangusa juu juu, sio chini ya nyayo, anakipangusa juu. Sawa? Hivi kiakili kiatu kinatakiwa kifutwe chini juu, lakini sheria inasema hofu ifutwe. Sayyidina Umar ibn al-Khattab anasema lau sio kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe hofu mimi ningekufuta chini wewe, lakini nimemwona Mtume anafuta juu, basi na mimi nafuta juu hivyo hivyo. Huo ndio mutabaa. Sawa sawa. Siku moja alikwenda katika Al-Kaaba. Mnaijua Al-Kaaba? Ile ya Maka, Baitul Atiq. Alipomaliza kutufu akalielekea Hajarul Aswad, jiwe jeusi. Akaliambia baada ya kulibusu, mimi najua wewe ni jiwe tu, innaka hajarun la tanfa'u wala tadhurru, na kujua wewe ni jiwe unufaishi wala udhuru, wewe ni jiwe tu, wewe ni laula anni raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuk, lao nisingemuona mtume anakubusu na mimi pia nisingekubusu, wewe jiwe tu, lakini niliona mtume amekubusu, basi na mimi namfuata mtume sallallahu alayhi wasallam kukubusu na kubusu. Msalie Mtume Muhammad. Nyie wote mnajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunika kichwa. Nyie wote hamfuniki vichwa vyenu, mnamfuata nani? Jamani, mtume hakutembea kichwa wazi. Kwani ukivaa kofia ndo nini? Ndo ushamba? Kuna mtu hataki tu kuvaa, anaitafutia jina inaitwa baragashia sijui nini, wengine wanaita ustazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutembea kichwa wazi, alifunika kichwa chake. Wewe mbona ufuniki kichwa? Hapo mutaba umefeli. Msalie Mtume Muhammad. Ndo nakuja hivyo, nakuja kidogo kidogo. Alladhina yattabi'una ar-rasula, wengine rafiki zangu, lakini si tunasema haki jamani. Si ndio nimekaa kwenye kiti hichi kusema haki. Sayyidina Umar ibn al-Khattab huyu wakati wa ukhalifa wake yeye ndo alioanza kuupanua msikiti wa Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
katika khilafa yake. Sayyidina Abubakar hakuufanyia innovation na tausia, yeye ndo alioanza kufanya tausia. Soma vitabu vya historia, kaona sasa msikiti mdogo, ngoja nifanyaje, niupanue kidogo. Wakati anawatuma wajenzi na mafundi na kuwapa ile plani yake, ikafika pahala akakutana na gata. Nini? Gata la maji. Sasa kwa ile plani alikuwa anaitaka yeye, lile gata kama mvua ikinyesha litakuwa linatupa maji ndani ya msikiti. Akaambia mafundi litoe ile. Mmoja akaambia, ili kaliweka mtume mwenyewe kwa mkono wake. Akasema basi naliacha. Na
Mutaba.
mutaba'atu li rasuli. Mswalie Mtume Muhammad. Lakini miujiza ikatokea, haikutokea hata siku moja mvua ikapitisha maji kupitia katika lile gata, na likabaki vile vile mpaka likaja kuondolewa na Mansur gani sijui mbele huko. Mutaba. Si mnanielewa?
Mwanawe Saidna Abdallah bin Umar siku moja alionekana Madina anatembea mwendo sio wake, mwendo wa hatua fulani hivi ambazo sio zake, yani kama anajikalifisha hivi. Wakamwambia, babu we, huu mwendo gani? Mbona kama unadunda? Asema na kanyaga alipokanyaga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja nilipita na Mtume akawa anakanyaga humu humu, kwa yeye mfupi kidogo, kwa ilibidi aruke apate zile nyayo za kule. Mutabaatu li rasulillah, mswalie Mtume Muhammad. Si mnanielewa vizuri? Nayo mifano kama hiyo kibao ya wenzetu namna walivyokuwa wakimfuata nani. Mmoja katika wanachuoni alipata kusikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akipenda sana kula bitikh. Nini? Unajua bitikh? Tikiti maji linaitwa kwa lugha ya Kiarabu. Na yeye akatamani amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kula alichokuwa akikipenda kula Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini bahati mbaya mji aliokiishi hamna mabitikh. Ikabidi aliagize kwa pesa kubwa na gharama ya kutosha kutoka mji ambao kwamba mabitikhi yanapatikana. Ikachukua muda, huenda mwezi, likaletwa. Eh bwana, hili hapa. Akashukuru, alhamdulillah, na mimi leo nitakula kile alichokuwa akikipenda kula nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wacha na mimi nile kidogo. Sasa mushkeli ukaja, hakupata kujua Mtume alikuwa analilaje. Analikata slesi kama hivi inavyouzwa humu Mikumi na Manzese kwa kina Daudi, au alikuwa analifyonza umo kwa umo, au alikuwa analila vipi? Kila anayemuuliza si twajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kula bitikhi, lakini alikuwa analila kwa mtindo gani? Sisi akasema basi na mimi silili nisije nikamkhalifu Mtume Muhammad Yani kaogopa kula bitikhi kivyake yeye ili asim.
Sallallahu alaihi
Nauliza tena, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akija nyumbani kwako na kwangu, nyumba zetu zitamtosha au tutaanza kumpangia mtindo wake? Akiondoka turudi katika mtindo wetu? Mtihani kidogo eh? Nyumba yako na nyumba yangu, akitokea mwenye sisi ambaye tunajifanya tunamfuata, nyumba hizo zitamtosha? Mbona mnafanya hivi? Hivi ndio nini? Hazimtoshi eh? Basi tuzitengeneze nyumba zetu zimtoshe, kwa sababu anaziona, anatuona. Juzi tumesoma anasemaje mwenyewe, hayati khairul lakum wa mamati, uhai wangu ni kheri kwenu na ufaji wangu ni kheri kwenu. Yani uhai wangu ni kheri kwenu kwa sababu nakuoneni na ninapata kuwalingania, kuwaamrisha na kuwakataza na kuwaongoza. Ni kheri, sio kheri? Lakini uhai, kufa kwangu ni kheri kwenu kwa sababu naona yote mnayoyafanya. Nikiona mazuri namshukuru Mungu, na nikiona mabaya na waombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Lakini si mtume tu, hata wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, hasa wale waliokuwa wema, wanatuona kila tunachokifanya. Ndio nasema mmoja katika mashekhe anasema, wengine wanasema ni maneno ya Mtume Muhammad, anasema istahyu biman la yaghibu ankum, waoneni haya wale ambao kwamba hakuna siku hawakuoneni. Waoneni haya wale ni wazee wenu. Unachokifanya mzee anakiona, usije ukasema mimi nishamaliza, wacha nijiachie. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa ihsani. Ihsani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama unamuona, na usipokuwa ukiwa humuoni ujue yeye anafanyaje. Basi na Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuona, na shekhe wako anakuona. Hivyo hata mimi ukiniweka daraja ya ushekhe, nikitangulia kufa kabla yako nitakuona. Istahyu biman la yaghibu ankum, waoneni haya wale ambao kwamba hamwezi kujificha katika macho yao. Usiseme mzee ndo basi nishamzika Kisiju, mimi niko huku Sumbawanga anioni. Ndio anakuona sana.
Kwa sababu aliyokufa yuko hai zaidi kuliko wewe uliokuwa hai. Sisi watu wa tarika tunasema hivyo, aliyokufa yuko hai zaidi kuliko wewe uliokuwa hai, kwa sababu aliyokufa ameyaona ya duniani na anaendelea kuyaona na anayaona ya akhera. Sasa aliokuwa hai zaidi na
Ashaonja kote
Maiti ukisema anakusikia wewe, anachokisema unakisikia. Aliyokufa hapa nani? Mzee tusiogope.
sisi
Hapa aliyokufa nani?
tulio hai.
Pale unapomuosha maiti pale anakusikia vizuri, anakuona vizuri, harakati zenu zote anaziona. Na hata ukimleta huku mbele huku katika mswalia, mnaanza kuulizana kichwa kiko wapi, kichwa, anakutizameni tu. Na ile imetoka wapi ile kichwa kiko wapi, kichwa. Siku moja limeletwa jeneza hapa hapa, watu wanauliza kichwa kiko wapi, nikamwambia kimo humo humo. Maana watu tena watu wanajifanya ndio mashehe tena, kiwe kulia au kiwe kishoto. Sasa ugomvi, kiko wapi kichwa, kiko wapi? Naambia msipate tabu, au mlikikata kule, kimo humo humo. Yapo mambo hayo. Darsa yetu wa idha qila lahum ittaqu ma baina aidikum wama khalfakum la'allakum turhamun, na wanapoambiwa yaogopeni yaliyokuwa mbele yenu yatakayowafika kwa sababu ya matendo yenu, wama khalfakum, na yale yaliyokuwa nyuma yenu ambayo mshayafanya lakini yatawakuta huko mbele, la'allakum turhamuna, yaogopeni hayo ili mpate kurehemewa. Manake badilikeni ili mpate na rehema. Ndio hiyo tuliohitaji. Sawa sawa. Kwa sisi rehema yetu ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hakuna tabu, hakuna kitu kizuri kama kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kwenye kuvaa utaonekana maridadi maridadi kweli kweli. Sawa. Mimi zamani nilikuwa navaa suruali sana, basi nilikuwa napita pita mtaa fulani, ghafla nikatoka kwenye suruali nikawa hivi. No, mnaniona nilivyovaa hivi? Nimevaa, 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 nimevaa. Siku moja nikarudi tena kwenye suruali, nikapita mtaa ule ule, kikatokea kitoto kidogo tena cha kike. Kaambia hii leo hata ukupendeza, mtoto mdogo wa kike. Tangu siku hiyo suruali zote nimegawa. Kumbe kuvaa kanzu unapendeza. Anapendeza sipendeza? Sawa. Jaribu kuvaa kanzu uone, alafu haina tabu. Haina tabu kanzu. Tena nyeupe. Pendelea sana kuvaa kanzu. Ndivyo alivyokuwa akivaa Mtume Muhammad umaridadi. Na vitu vingine vingi. Sawa, weka ndevu. Ugomvi mkubwa sasa hivi kuweka, weka ndevu. Sawa? Ndevu, ndevu unaonaje? Sio rahisi kizuzu. Mfuate Mtume Muhammad kwa nia ya kumfuata, si unakuangua kabisa.
Mimi sina.
Mursalina.
Mimi sina.
Ipendezi bwana.
Hizi hapa lakini za ngoja ngoja.
Mwanamume unatokea mbele za watu kidevu kama balbu.
Swaleni Mtume.
Unakuja hizo zinatosha hizo.
Sasa izidi
Hizo zinatosha.
ifanzie dua zizidi.
Zinatosha. Umeelewa? Ndevu. Ziweke ndevu zako zipune vizuri, zinapendeza. Tena na sura inabadilika. Kuna kitu kinaitwa nini ile? Kiarabu kinanitoka hapo. Ja, ukiweka ndevu na uso wako unagubikwa na cheo fulani. Sawa? Weka japo kidogo. Na ndevu ni hizi. Hizi ndio ndevu. Sunna ni kuweka. Unajua uzuri kila kitu kina jina. Hizi zina jina lake, sawa? Hizi zinaitwaje Kiarabu? Kiarabu alhadbu. Hizi kope Kiswahili. Kiarabu nyie hamjui kabisa Kiarabu. Laka ainun mukahhalun la bikuhlin wa jabinun yazulu minhu adh-dhalam. Hizi zinaitwa jubnun. Hizi. Sawa. Hizi Zinaitwaje Kiarabu? Mustachi hicho sharubu. Hizi ndevu, hizi humu masharafa, idhar zinaitwa nini? Sunna kuweka ndevu. Weka ndevu. Ndevu ni hizi ziko hapa, ndio ndevu. Hizi huku idhar. Sasa kuna watu wengine wanachukia zile usio na tabu. Weka kizuzu chako kama hivi. Na sunna hivi mimi ndo nimekolea sasa hivi. Sunna uweke kiasi kiganja kimoja na kidogo. Bwana akasema do. Lakini sisi watu tunaokula kula ugali na nini haziji sana. Sawa? Ni mutabaa li Rasulillah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mwenyezi Mungu anapenda hivyo. Sawa? Haya, basi Mursalina usikiache cheupe kabisa kama balbu. Unajua kila kitu riziki. Mimi nilikuwa sijawahi kumtizama Mursalina, leo ndo namuona. Ana ndevu mbili tu. Wallahi kila kitu riziki. Wama taatihim min ayatin, na haiwajii wao ishara yoyote, min ayati rabbihim, katika ishara za Mola wao mlezi, illa kanu anha mu'ridin, isipokuwa wanakuwa ni wenye kuipinga, watu wabaya. Wama taatihim, na haiwajii, min ayatin, ishara yoyote, min ayati rabbihim, katika ishara za Mola wao mlezi, illa kanu anha muridhin. Tunaendelea kuzungumza mauqiful kufari minat taqwa, mauqiful yani msimamo wao makafiri. Basi miongoni mwa mambo yao ni hili, dalili yoyote inayokuja kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao wanaipotezea. Hata mafuriko yakija wanapotezea, upepo mkali na kimbunga kikija wanapotezea, ikija korona ya kutisha wanapotezea. Yani aya min ayati rabbihim illa kanu anha, hawazingatii kwamba hivi gonjwa hili linatoka wapi? Hili itakuwa ni adhabu hii. Wewe ule ugonjwa kama ukimwi mnauonaje? Ukimwi ilifika pahala watu hawaoi, naogopana. Wakati ule natembea tembea na madaladala, wakati zile kipanya zile, natokea Buguruni, nimefika pale kwa mkuu wa mkoa, ndio kunaitwaje pale, Ilala Boma pale. Basi mbele yangu kuna mdada mmoja na kaka mwingine kapanda pale, na zamani unajua kipanya akiondoke mpaka kijae. Sasa tunangojea ile ndio wanapiga debe. Huyu bwana akaanza kusomesha, anamsomesha yule dada, kila akimsomesha dada kimya, mwisho akamtizama akamwambia mimi sina wasiwasi, lakini mwenzio nina ukimwi. Na basi lenyewe alishuka, uchu wote ukamshinda, kuambiwa na maana kaanza na maneno mengi, nakupenda mie sijui nini nakupenda, basi pale pale alimchukia. Sasa watu hawajapata kujiuliza ugonjwa ule sababu yake nini? Aya min ayati rabbihim. Watu wamemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaacha njia, wakazini vya kutosha, Mwenyezi Mungu akaleta balaa lile na alipo mpaka leo. Wama ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha muridin, haziwajii alama miongoni mwa alama isipokuwa wanapinga tu. Mwenyezi Mungu atuondoshe hapo, atutie katika ibra. Sawa sawa. Wa idha qila lahum, na wakiambiwa maukifu hali yao na msimamo wao. Wa idha qila lahum, na wakiambiwa anfiqu mimma razakakumullahu, toeni kuwapa maskini katika vile alivyokupeni riziki Mwenyezi Mungu. Mungu amekupeni riziki, basi na nyie vitoweni hivyo. Tena mimma ndio Sio vyote. Min ya tabiidhi, baadhi alivyokupeni Mwenyezi Mungu kama riziki yenu, basi pia toeni kuwapa wale wenye riziki chache chini yenu nyie. Qala alladhina kafaru, watasema wale waliokufuru wanavyoambiwa hivyo, lilladhina amanu, kuwaambia waumini, anut'imu, hivi sisi tuwalishe, man, wale watu ambao, lau yashau Allah, lau angetaka Mwenyezi Mungu, at'amahu, angewalisha. Mungu si mnasema Mungu yupo nye? Sasa mbona mnasema tuwalishe sisi? Mnakuja kuombaomba sadaka, kwani Mungu hayupo? Wanasema hivyo. Mwenyezi Mungu anasema in antum illa fi dhalalin mubin. In illa fi dhalalin, haikuwa kwa watu hawa au kwenu nyie ila mpo katika upotevu wa wazi kabisa. Neno la kusema hivyo, anut'imu man law yasha'u Allahu at'amahu, lau tumlishe yule ambaye kwamba Mungu mwenyewe akitaka anaweza kumlisha, tumlishe sisi. Sasa maana ya kwamba Mungu yupo vipi hapo? Anasema huo ni upotevu mkubwa. Sawa sawa. Unajua kwa nini? Kwa nini upotevu? Moja katika vitu vinavyoonyesha na kuchochea imani ya mtu kutoa chake, kutoa alichokitafuta kwa kazi kubwa na kwa jasho jingi na kwa taabu isiyomithilika mpaka akakipata, kisha akala na wenziwe. Ukimuona mtu wa hivyo ujue huyo sio wa kawaida, huyo mcha Mungu. Huyo nani? Mcha Mungu. Katoka nyumbani kenda kutafuta, saa nyingine utafutaji wenyewe una matusi juu yake. Kuna watu wanafanya kazi kwa mabosi wanatukana hatari. Tangu umeingia asubuhi unaitwa ovyo tu, we punda, umebadilishiwa, we jogoo, umebadilishiwa, we kibogoyo. Unatukanwa na bosi na wafanyakazi wenzio. Basi hakuna watu wanaotukanana kama vibarua. Nani? Vibarua wanatukanana hatari. Sasa utamkuta mtu mwingine kutukanwa sio bia yake na desturi, atayakoga matusi tu kwa sababu anatafuta nini? Riziki. We mama we beba hiyo mama we. Jamani, hamjasikia hayo? Mwanamume na udevu wake anaitwa nani? Kaza manania wewe mama we, kaza manania. Kwenye kubeba tu mzigo anaambiwa kaze nini? Kisha anapata. Kuna mtu anafanya kazi bandarini anacheka, namuona ndugu yangu, ndio maneno yenyewe. Watu wanaitwa majina ya kike huko. Wewe Zainabu, naye anaitikia be, ndio atafanyaje? Yuko wapi? Yuko kazini. Sasa huyu Zainabu huyu wa bahati mbaya karudi kapata mshahara wake, kisha anakula na wenziwe, kasahau yale yote matusi. Huyu mcha Mungu, huyu sio wa kawaida. Huyu nani? Mcha Mungu. Asemi wewe unaona unafuatafuata tu, unaona rahisi eh? Unajua nimepata wapi? Huyo sio mcha Mungu. Huyo nani? Toa. Kutoa ni dawa kubwa ya kulainisha maisha haya. Kutoa ni sehemu kubwa ya kuzidisha kipato chako. Ukitaka upate, toa ulichokuwa nacho, sio chote. Ya salamu, watu hawajui siri hii. Kinachotumika ndicho kinachobariki. Ukitaka ubarikiwe, nasema siku zote baraka maana yake nini? Ziada. Huu mwezi wa Ramadhani tunaitwa mwezi wa baraka, maana yake sekunde moja ya ndani ya Ramadhani sawa sawa na sekunde 70 nje ya mwezi wa zimezidishwa mara 70, ndio inaitwa mwezi wa.
Baraka. Dakika moja sawa sawa na dakika 70 nje ya Ramadhani. Saa moja sawa sawa na masaa, na unachokifanya mara moja unapewa mara 70 na ziada ndani ya mwezi wa, ndio mwezi wa baraka. Sasa wewe ukitaka baraka ya hicho ulichokuwa nacho, toa, usile peke yako. Kinachotolewa ndicho kinachobariki. Mara nyingi natoa mfano wangu mimi hapa. Hivi mbuzi na mbwa anayezaa watoto wengi nani? Mbwa. Watu wa Iringa wanajua mbwa anazaa watoto wangapi. Sasa mnacheka nini? Si mmesema tu. Zamani ile ilikuwa zamani, siku hizi ile hamna. Siku hizi hata hakuna mambo ya Iringa, hakuna tena. Sasa hivi hamna kitu. Ilikuwa zamani. Mbwa anazaa mpaka watoto 7 mpaka 11. 7 mpaka kwa mwaka. Mbuzi mimba yake ikazaa watoto wengi sana, wawili, lakini anatoa huyu mmoja. Na ng'ombe vile vile. Lakini niwaulize, ukitembea mitaani, kundi lipi kubwa au jingi baina kundi la mbwa na mbuzi wanaotembea kwa wingi nani? Nani? Kwa nini mbuzi wanaonekana wengi na anazaliwa mmoja mmoja au wawili, na wala wasionekane mbwa wanaozaliwa 7 mpaka 11? Kwa sababu mbuzi anatumika, mbuzi analiwa. Msalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo ukitaka ulichokuwa nacho kizidi, usione tabu kutoa. Umepata shilingi 1000, basi japo 200 itoe liwajihi llahi taala, Mungu atakuzidishia. Usiogope, wewe mpe Mungu kupitia huyo mtu anaokuomba, uone hazitokwisha pesa. Lakini we unafikiri jambo dogo? Hakuna kitu kinachouma kama kutoa hela. Yaani unatoa hela huku roho inakuuma. Na mtu utampa leo, kesho, kesho kutwa, mwisho. Akitokea mtondogoo unaanza kusema huyo kikosi cha mizinga hicho, unambadilishia mtu, unamwita kikosi cha mizinga. Mursalina umo?
Nakusikia.
Mwanangu unapenda kumuuliza uliza. Toa ili upate.
Sigeuka kikosi kimezima.
Waman yuqridu Allaha qardan
Hasana dhaifa.
fayudha'ifahu lahu, fayudha'ifahu lahu. Mungu anasema waman yuqridu Allaha qardan hasana, nani anayemkopesha Mwenyezi Mungu kukopesha kuzuri ili Mungu amzidishie yeye kwacho. Sasa huyu Mungu muongo? Narudia tena kwako, ukitaka ufanikiwe, toa ulichokuwa nacho, kula na ndugu zako, usile peke yako, wala usiseme hao wamekaa tu wamebweteka, mimi ndio nakwenda mbio. Wewe toa. Mmoja aliwahi kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja akaenda kumshtaki kaka yake. Mtume sallallahu ta'ala alayhi wasallam, nimekuja kaka yangu mimi yani ananitegemea, nampa tu kila siku, mimi nishachoka. Mtume alimwambiaje? La'allaka turzaqu bihi, hadithun sahih. Fungua Riyadhus Salihin iko pale, kanunue utaiona. La'allaka turzaqu bihi, wewe unapewa riziki kwa kumpa huyo. La'allaka, ndio maana wacha Mungu sifa yao kubwa ni bastul kaf. Bastul yani kukunjua kiganja, umeelewa? Wanasema ta'awwadu bastal kaf hatta in mana'atuhu dhamairu lam tuti'hu al-anamilu. Wamezoea kukunjua kiganja, hata dhamiri ikiwakataza vidole vinakataa kuwatii. Inafika wakati dhamiri inakataa usitoe, lakini kidole kinakataa, kinakunjua tu. Mmenielewa vizuri?
Jiingizeni katika mtaa huo ili muone rehma na baraka na ziada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu. Na ukitaka kujua kama hii ni ibada kweli ya kiucha Mungu, tizama hata wakati mtu anakufa atamuomba Mwenyezi Mungu amrudishe duniani ili apate kutoa, sio apate kuswali. Mungu anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Msalini Mtume Muhammad. Wa anfiqu mimma razaqnakum, Mwenyezi Mungu anasema katika suratul Munafiqun, wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni vile tulivyokupeni riziki. Sio lazima viwe vingi, sio vingi, wala sio lazima uwe tajiri. Wewe na umaskini wako toa. Falyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Mwenye uwezo atoe katika kiasi cha uwezo wake, na yule ambaye kwamba riziki yake imefanywa finyu na atoe katika hicho hicho alichompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye uwezo wa 10,000 atoe kwa kadiri ya uwezo wa 10,000 ndani yake, na mwenye uwezo wa shilingi 100 pia asile peke yake, pia atoe. Msalie Mtume Muhammad. Anasema wa anfiqu, toweni, mimma razaqnakum, katika vile ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu tumewapa, Mungu amekupeni riziki. Lini kutoa lini? Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kabla hayajamfika mmoja wenu mauti yake. Kwa nini? Kwa sababu yakimfika mmoja wenu mauti yake, fayaqula, atasema kumuomba Mungu, rabbi laula akhartani ila ajalin karibin, Mwenyezi Mungu unaonaje unirudishe kidogo, fa aswadaka, ili nipate kutoa sadaka. Fa ili nipate kutoa. Asemi nirudishe ili niswali, asemi nirudishe ili nikafunge, asemi nirudishe ili nikahiji, wala nirudishe ili nikaoe. La, laula akhartani ila ajalin karibin fa asadaka. Mungu nakufa usiniue, niache kidogo. Kwa nini? Nataka kutoa sadaka. Mungu dua hii haikubali tena wakati huu. Anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mungu haicheleweshi nafsi ya mtu yoyote. Walan yuakhira Allahu nafsan, Mungu haicheleweshi nafsi ya mtu yoyote idha jaa ajaluha, ukifika wakati wake wa kuondoka. Wallahu khabirun bima ta'malun. Hapa Mungu anatumia cheo cha juu cha elimu. Wallahu, hakusema wallahu alimun bima ta'malun. Khabir, khabir fawqa alalim, yani Mungu ni uko juu sana, anakujueni vizuri kuliko yote mlioyafanya, anajua. Hebu funga mkanda, njoo huku, ndio mtu anaondoka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tutoweni sana. Alafu angalia ukali wa mwanadamu katika akili yake. Anamuomba Mungu amrudishe ili atoe sadaka kwa sababu mbili. Kwa sababu ya kwanza, sadaka ni ibada kubwa inayohakikisha uchamungu wa mtu kutoa. Tena kadiri ukitoa katika mazingira magumu ndio unapanda daraja. Watu wengi wanatoa lakini wakiwa na mazingira mazuri. Utamwona mtu atoi atoi atoi, siku akikupa 50,000 ujielewa na milioni huyo. Ta'arraf ila Allahi fi raha fi shidda ya'rifuka fi raha ya'rifuka. Ta'arraf ila Allahi fi raha ya'rifuka fi shidda. Tumeelewana? Allahu Akbar. Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo mtu ataomba kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kurudi duniani ili apate kutoa, kwa sababu kutoa ni Ibada kubwa inayohakikishia kumkiri Mungu, kwa sababu unatoa unampa mtu ili ukakute kwa Mungu. Wewe unatakwa, wewe una nini? Unatakwa. Unamuona kabisa Imamu Walidi huyu anafanya kazi ya dini, nimpe nipate akhera. Wewe unatakwa, unatakwa sana, kwa sababu kila anayetoa ili apate, lakini wapi? Hapa hapa. Na ndio maana utaona mwingine anatoa vingi. Wewe unaweza kumuomba wewe, bwana nipe buku, akakutafutia mwimbo akakuimbisha ukaelewa, bwana mimi sina sijui nini nini, lakini chukua 200. Lakini kuna mtu amuombi, anaenda kumpa milioni. Unaona kusema Allahu Akbar, mshanielewa vizuri? Yaani una mtu anakuomba, bwana vipi bwana, mimi hali yangu sio nzuri sijui nini, unampiga piga chenga, bwana chukua sound inaitwa mpiga sound, bwana chukua buku bwana, mimi bwana sina 10,000 bwana chukua sound. Unajua mambo yenyewe tunaona, sio una mvua hii, unaisingizia mvua, mvua imeingia mfukoni, si umeona mvua hii? Lakini kuna mtu yupo Kariakoo wala hakuombi, unamchukulia eskirimu, mishikaki na milioni unampa, alafu unaambia dah bwana leo sikupata chochote, ndio milioni tu na nini. Kwa nini? Mwanadamu kila anayetoa anatarajia kulipwa. Sasa nikupe huyu mimi atanilipa nini? Si umeelewa eh? Nimpe Walidi buku, huyu atanilipa nini huyu? Anaenda kumpa mtu milioni ambaye anatarajia kulipwa. Man ya'rifu al-matluba yahkir ma badhala, mwenye kujua anataka nini udharau anachotoa. Mwenye kujua anapata udharau anacho. Ndio anasema wanachuoni, man ya'rifu al-matluba yahkir ma badhal, mwenye kujua atapata nini udharau anacho. Huyu anaotoa milioni sio mjinga, anataka kitu huyo. Sawa. Ndio na mtu anakuja anamwambia surprise, surprise, anaufungua gari huyo na kizungu kingi, surprise. Wewe usituongopee, hamna surprise, unataka kulipwa. Sasa ukimwona mtu anatoa kwa ajili ya Mungu, ujue huyu si wa kawaida. Mnaelewa vizuri eh? Hicho cha kwanza.
Sallu ala nabi.
Mwenyezi Mungu anasema la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal walladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, hawalingani sawa miongoni mwenu wale waliotoa mali zao, nafsi zao, wakati wao, muda wao kabla ya fatihi Maka. Hawalingani sawa na wale ambao kwamba walikuja kutoa mali zao baada ya fatihi Maka. Wa kullan wa'ada Allahu al-husna, lakini wote Mwenyezi Mungu amewaahidi pepo, lakini pepo tofauti. Sawa? Wale waliotoa kabla ya fatihi Maka wana pepo ya juu zaidi. Kwa nini? Walitoa katika kipindi kigumu sana, ndio kwanza Uislamu unaanza, wako wachache na wewe wenyewe hawako vizuri, lakini walitoa vyao mpaka Uislamu ukatake place. Kuna wengine wakajiingiza wakaja kutoa baada ya kuwa Uislamu ushakuwa na nini, na nguvu, mwepesi. Hawa wanapata pepo, lakini wale wa mwanzo wanapata pepo zaidi. Hii inakufundisha nini? Kutoa kipindi kile una wakati mgumu, daraja yako inapanda wewe. Sije kusema mimi sina kitu. Kipindi cha corona kilipita hapa, swadaka zilikuwa hakuna, zaka hakuna, kazi eti oh bwana, si unaona corona pale, ndio ungetoa pale ungepata fungu kubwa zaidi. Mungu atujalie katika haya. Mwenyezi Mungu atujalie tunaposoma aya kama hizi, wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qala alladhina kafaru lilladhina amanu anut'imu man law yasha'u Allahu at'amahu in antum illa fi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu atukinge na upotevu mkubwa. Wama alaina illa albalaghu mubin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina Alil qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafikum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa akilla atqiya ulama nahdha bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shuyun wa akirna min ridha minka nuyun wa qdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun wa qiri sur'ata kiraman satar. Wa salatullahi takhshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabi fihi lin-nasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbil masabih al-ghurar ali sirri Allah mustajib da'wa Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wa
Hii ni Mtoro TV.